Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema ya wokovu aliyeniokoa akanileta mahali hapa penye neema.
Amen.
Majibu yangu yako mahali hapa na watoto wangu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu ametenda maajabu kwangu. Kuna kijana wangu alikuja mwezi akasema nitafutia mteja nauza pikipiki. Yule mtoto wangu akamtafuta mteja akachukua ile pikipiki akamuuzia, kumbe ilikuwa ya wizi. Sasa anapoendesha yule kijana wakamkamata, wakasema hii pikipiki ni ya wizi. Wakasema kalete aliyekuuzia. Wakamchukua mtoto wangu wakamweka ndani. Mtoto wangu akasema kuna mtu aliyenituma amesema na pikipiki, amemaliza mkataba anauza. Kwa hiyo wakawekwa ndani wote. Nikaja kumwelekezea babangu kusema baba, nimepata shida hii 1 2 3. Akanitamkia neno. Alinitamkia neno moja tu. Na hilo neno nililikamata.
Oh yes.
Ninapotembea ninaongea nalo. Ninapoamuka usiku kuomba ninaongea sauti moja.
Oh yes. Glory to Jesus. You can clap better for Jesus.
Hey, piga makofi mengi kwa Yesu.
Hilo neno limetenda muujiza. Mtoto wangu ametoka jana.
Amen.
Amekaa wiki moja kule, lakini ametoka jana kwa sababu ya ushindi wa Mungu. Aliweka mamlaka kwenye kinywa cha babangu.
Shangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele.
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza. Mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Yesu. Mwaminifu.
Muda wa pili, ninamshukuru Mungu sana. Nilipokuja mahali hapa nilikuja nimechoka rohoni na mwilini, lakini ninakotoka nilisema nimeokoka. Kushika 10,000 kwangu ilikuwa ni ngumu. Watoto wako shule, nikipata hela inaishia shuleni. Lakini nilipokuja mahali hapa, kwa kweli Mungu amenitengeneza.
Oh yes. Amen.
Yaani baba siku moja alinipa 10,000, nikawa nainenea hiyo 10,000, nikasema 10,000 aliyenipa mtumishi wako hii inaenda kunifungulia milango ya ajabu.
Oh yes.
Hela kwangu zitamiminika.
Amen.
Siku moja baba katoka pale nje akasema, Mama Bushiri, badilisha biashara hizo karanga. Nikasema baba, na mimi na mpango. Akanipa 5. Nikasema 5 aliyenipa hii amenipa mafanikio.
Oh, glory to Jesus.
Nikasema 5 aliyenipa hii amenipa mafanikio yangu.
Oh yes.
Kwa kweli ninaona baraka za Mwenyezi Mungu zinamiminika, zinaninyeshea rohoni na mwilini, na nyumba nimejenga bado kupaua tu.
Amen. Oh yes.
Bwana
Amen. Oh Jesus. Hey, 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 hey. Oh yeah.
Asifiwe.
Amen.
Mimi na shuhuda mbili. Naomba nianze na hii moja kuhusu baba aliongea kuhusu anointing transfer. Imenitokea mimi jana.
Amen.
Ilikuwa ni mchana, nimeenda kwa fundi kuchukua nguo. Nikarudi. Nilivyorudi tukarudi tena na ndugu yangu pale Heli. Tulivyorudi kwa yule fundi akasema mko tofauti, yani yule wa kwanza na huyu wa pili ni yani hamfanani, yani ni nani moja, ila aliyekuja mara ya kwanza na saizi ni tofauti, ila ni mtu mmoja. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Ushuhuda wa pili ni kwa ajili ya ulinzi. Namshukuru Mungu. Kuna jambo lilitokea jana usiku kwenye pale ninapoishi. Tulikuwa tumepaki magari mawili, yani jirani na la kwangu.
Leo asubuhi yule jirani gari yake imechukuliwa betri, ila ya kwangu iko salama.
Amen. Oh yes.
Namshukuru Mungu. Mungu wa mahali hapa.
Anatulinda.
Anatisha. Hallelujah.
E Bwana, pokea sifa. E Bwana, pokea sifa. E Bwana, pokea sifa. E Bwana, pokea sifa. E Bwana, Bwana,
Pokea sifa.
E Bwana, E Bwana,
E Bwana, pokea sifa.
E Bwana,
E Bwana, pokea sifa.
E Bwana, pokea sifa. Haya yote unafanya kwa ajili yako. E Bwana, E Bwana.
E Bwana, pokea sifa.
Hivi tulivyo kwa neema yako, oh, pokea sifa Baba. E Bwana, pokea sifa. Kulala kwangu, kuamka kwangu, ni kwa nguvu zako Baba. E Bwana, pokea sifa. E Bwana, E Bwana,
Pokea sifa.
E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Bwana,
Bwana, pokea sifa.
Bwana, E Bwana, E Bwana.
E Bwana, pokea sifa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kashabadakataba. Ribobos katabares. I feel power. I feel the anointing today.
Oh yes.
God has covered me by his anointing, by his glory.
Oh yes. Amen. Amen.
Thank you, Jesus.
Mimi napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa naumwa kwa muda kama wiki 2, lakini kupitia madhabahu hii namshukuru Mungu nimepona.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilipata tatizo kidogo, mwezi huu wakati nipo kwenye hedhi, nilipata hedhi ambayo sio ya kawaida, ilikuwa sio nyekundu, ni ya rangi ya njano. Nikawa nafikiri labda ni kitu cha kawaida. Tukaenda hospitali nikapewa dawa nikawa natumia, lakini maumivu yakawa yanazidi tu, hatuelewi ni nini. Baadaye ikaanza kutoka nyekundu, nikawa nimeenda kwa muda wa wiki 2. Nikaja nikamwambia baba alivyoniombea, namshukuru Mungu nimepona, maana nilikuwa zinatoka nyingi mpaka nilikuwa naishiwa damu. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya.
Mshangilie Bwana Yesu. Kama una tatizo kama hilo, Mungu akuponya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Juzi Jumapili kulikuwa na maombi mahali hapa ya kukataa mauti. Baba alituongoza yale maombi ya kukataa mauti, kwa sababu yule mama alikuwa anatuua kila mwaka utakapofika mwezi wa 12, mwezi wa 11, mwezi wa 12 anakufa mwingine.
Na alikuwa anasema kabisa nitawakomesha.
Alikuwa anasema kabisa. Sasa kupitia maombi ya juzi ya baba aliongoza kukataa mauti, kwa kweli nilisimama na nilikuwa rohoni sana. Kwa mwezi huu ikinyesha mvua atakufa mwingine. Namshukuru Mungu kupitia neno lile la baba kuwa nakataa mauti tunarudisha. Kwa kweli mimi nilikataa Jumapili, sasa amekufa mwenyewe Jumatano.
Baada ya hapo nilipiga simu kwa baba, nikamwambia baba, adui wa maisha yetu, adui wa familia aliyekuwa anatuangamiza kila siku amekufa. Nikasema naomba ruhusa niende msibani. Akanikatalia, baba alinikatalia usiende, na kweli sikwenda. Namshukuru Mungu. Ikiwezekana mpaka sasa hivi mimi pengine mwenyewe nilikuwa singekuwepo mpaka mahali hapo, pengine ningekufa mwenyewe, lakini amekufa yeye. Na ninaomba Mungu kama wapo wengine ambao walikuwa wanashirikiana nao kuangamiza familia yetu, wafe wote.
Shalom kanisa.
Shalom.
Ilikuwa kipindi cha nyuma nilishawahi kushuhudia, nilipata tatizo la jicho, jicho lilikuwa halioni kabisa. Lilikuwa limefunga kabisa, lakini nilifika mahali hapa nikaonana na baba, baba akaniombea likapona kabisa, likafunguka. Lakini kulikuwa kuna utandu fulani hivi ulikuwa bado upo kwenye jicho la upande wa kulia. Lakini namshukuru Mungu, baada ya ubatizo ule utandu umepotea kabisa.
Amen.
Alisababisha jambo kuniepusha na ajali ya kukatwa miguu. Baba aliniombea, napenda kumshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Jambo lingine, napenda kumshukuru Mungu aliniepusha na mauti. Baba aliniombea, namshukuru Mungu kwa hilo. Jambo lingine, napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa, amekuwa akinitetea sana barabarani. Ilikuwa siku ya Ijumaa, nilikuwa naenda kuwachukua wanafunzi. Nikafika maeneo ya Kihesa karibia na stendi ya Dodoma. Huku upande wa kulia, upande wa kushoto kulikuwa kuna gari na upande wa kulia kulikuwa kuna gari. Sasa kulikuwa kuna bodaboda ilikuwa inakuja inaniface. Namshukuru Mungu aliniepusha kwa ajali ya bodaboda ya kugongana uso kwa uso.
Amen.